Ninaitwa Elisante Fogeti Mikaeli Isanja, ni meneja wa kiwanda cha Permanent Minerals kilichoko hapa Ndiamtu, Milima Mitatu. Tunajishughulisha na shughuli za uchimbaji wa graphite kama mnavyoona na kama nilivyowatembeza mkaangalia. Kiwanda hichi kimeanza ujenzi mwaka 2023 mwezi wa pili ndo tulianza hapa kusafisha eneo na kuanza ujenzi wa hichi kiwanda. Kazi ya graphite ina kazi nyingi. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye mfumo wa magari ya umeme. Graphite ina mchango mkubwa sana kwenye haya magari ya mabetri makubwa yanayotengeneza magari yanayotengeneza ya umeme inachangiwa na graphite. Ndio maana unasikia kuna gari inaenda kilomita, inatoka hapa na Dar es Salaam inatumia mafuta ya 80,000. Mfumo wako wa injini umetokana na graphite. Betri zake ni graphite. Tuko kwenye ujenzi, unaona huko pako wazi, tutapafunika kote baadaye. Lakini kwa sasa ndio tunaanza, kiwanda hakijafunguliwa rasmi. Ndio tunaanza kuwasha mashine kama unavyoona pale kuna mashine inafungwa. Tumewasha mashine nafikiri ni 12 tu hizi flotation. Kwa hiyo tunategemea kwa baadaye tutakuwa na uzalishaji mkubwa. Tukishamaliza kufunga kiwanda tutakuwa na uzalishaji mkubwa sana. Uwezo wa serikali za mitaa, mimi kwanza ni washauri vijana wenzangu, msingi unaanzia chini. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura na kumchagua mtu ambaye tunaona anafaa, maana ndio tunaanza hapo demokrasia. Kwa hiyo mimi niwashauri, na siku hiyo mtafunga kiwanda, wafanyakazi wangu wataenda kupiga kura hiyo siku kama Rais mama alivyosema, patakuwa sio siku ya kazi, na mimi nimehamasisha vijana waende wakapige kura, maana ndio msingi wa taifa letu. Kwa hiyo tutajitokeza kwa wingi na hatutafanya kazi siku hiyo kwa ajili ya kwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji.
Mimi naitwa Paul Bilali, ni afisa rasilimali watu hapa kampuni ya Permanent Mineral. Na jumla ya wafanyakazi 112, wa kigeni wanne ambao ni wa kudumu. Wengine waliopo hao wamekuja kufunga tu mitambo, baada ya kumaliza shughuli ya ufungaji wa mitambo wanaondoka. Permanent, wafanyakazi ambao ni permanent wako 70, wale ambao ni permanent, temporary wako chini ya 30. Kiwanda hiki bado kinaendelea kujengwa. Mlengo ni kufikisha idadi ya wafanyakazi 300. Kwa hiyo tunaendelea kufunga mitambo, tunaendelea kujenga. Kitakapokamilika kabisa tutatarajia kuajiri wafanyakazi 300. Lakini kwa sasa hivi tumefikia idadi hiyo ya 112. Tuna mafundi wa aina mbalimbali, tuna mafundi wa umeme, tuna mafundi wa ujenzi, lakini kwenye mitambo yetu hii elimu ya uzalishaji wa graphite katika nchi yetu ni ndogo. Kwa hiyo mainjinia wetu wanawafundisha vijana wetu kupata ujuzi, na of course wameshaanza kuwa na ujuzi kwa sababu tangu tumeanza majaribio mwezi wa 7 katikati kuelekea wa 8, sasa hivi unawaona vijana wanaendelea kufanya kazi bila ya usimamizi wa Wachina. Kwa hiyo wameshapata kitu fulani, na tunamshukuru Mungu kwamba ndugu zetu wa China wana mfumo mzuri wa kufanya kazi. Wanapenda kumfundisha mtu aliyoko kwenye chini ya himaya yao ajue mambo mengi ili aweze kusimama kupambana na kile ambacho kiko mbele yake.
KM Online TV.